Nimefika ofisini kwako hapo nikaulizia kwa mwenyekiti nini, baada ya kuona pale ofisini haupo, amenielekeza nije hapa. Ya, nashukuru nimefika salama.
Ofisini kwenye pale unakaa basi wewe mwenyekiti unaenda kufungua ofisi kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu hawapigani, hakuna nunua kiwanja, hakuna nunua shamba, hakuna anovuta bangi. Yaani mji umepuuza, unakaa pale unacheza na chura, mara kaingia mjusi, mara kafanya. Ndio maana tunafunga bwana. Mimi nawaambiaga akija mtu mwenye shida na mwenyekiti anifuate nyumbani.
So babu, mimi nimekuja na ishu moja nahitaji tuzungumzie. Mimi ni director, music director.
Oh, bwana wewe ndio director?
Yeah.
Bwana basi utakuwa ukoo wenu mkubwa sana, mtu mkubwa sana. Hilo neno director kila mziki nakuta linaandikwa jina la msanii nakuta na neno director. Nikasema huyu bwana atakuwa ni bilionea, ni mtu mkubwa kweli, kila mziki anaandikwa yeye.
Sawa sawa. Director it's not a family, no, wala sio ukoo fulani. Director ni kazi ya mtu, yani kazi yangu mimi ni video director, yani mimi ndo na direct ile video yoyote unayoiona pale mpaka inapata kuonekana vizuri, msanii kafanya hivi, kaimba, kamshika nani, mimi ndo na shoot ile vitu yani. Ya, nimekuja, unajua sometimes huwa tunaenda South Africa or Nairobi or Nigeria kucheck location, but this time tuna project nyingine ambayo ina masuala ya asili asili zaidi, so tukaona tunahitaji mazingira ambayo yatakuwa ya vijiji kama hivi inavyoonekana, alafu na ukanda wa bahari. So tukaona huku kwenu huku mpo karibu na bahari, tunahitaji vile vitu ambavyo tunavifikiria huku ndo vipo. So nikaona bora nije nikuone mwenyekiti, tujue taratibu zinaendaje.
Ni kitu kizuri kwa sababu vijiji vinaheshimika bwana. So nafika katika kijiji cha watu na wasanii wako mnaanza kumongonya mongo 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 mongo, hakuna taarifa yoyote, si jambo zuri. Kwa hiyo mimi nikukaribishe kijana wangu, umefuata taratibu na hongera. Kwa hiyo anakuja kushuti nani? Ndo Diamond au
This time tunakuja na Kayumba.
Kayumba?
Yeah.
Yule wa BSS yule aloshindaga ile Bongo Star Search akampa milioni 50.
Yeah.
Oya. Yule dogo nimetuma sana message za 300 300 zile. Tena ukimleta live bwana nimlilie hali, anunulie godoro. Kwa sababu katika ile milioni 50 ile asitake kuleta mambo yake ya mziki mziki, nilitoa hela zangu karibu 18,000.
Hamna shida kwenye hilo kwa sababu sisi ni waaminifu. Tushafanya kazi kubwa sana, shafanya kazi na msanii mmoja Tingisha Media huko anaitwa Baruti, shafanya kazi na msanii mwingine White Film anaitwa Nagwa, kama ushawahi kusikia ngoma ile ya Chuchu. Ya, mimi ndo nimefanya hiyo.
Bwana si anakuja huyo?
Yeah.
Yule bwana mziki anaujua bwana. Yule mtoto bwana, yule mziki kucheza anajua. Sijui kumuona live, sijui afikie kwangu. Ni kitu kizuri kwa sababu mnapoenda South Africa mnaenda kushuti kwenye bahari, bahari tunazo. Mnaenda kushuti kwenye mapori, mapori tunayo. Ni kutumia ujinga tu. Wewe kama unataka kwenda South nenda kwenye mambo yako bwana. Lakini usiseme kwamba Tanzania haina location. Location hamjazimaliza jamani. Tuna kila aina, tuna mpaka maji ya kuchuruzika yale ya kutoka juu ya milima kuja chini tunayo. Tuna maji yanachemka bila moto. Hakuna mwanamuziki yote aliyokwenda Kisaki huko. Maji yanachemka yenyewe, sijui umeshanielewa. Kuna matumbo msalabani, unaingia kwenye pango mle, kuna biti matumbo, jiwe limejichonga maziwa. Tuna location nyingi jamani, hatujazimaliza. Location zipo. Lakini yote kwa yote kuna utaratibu ambao tumeupanga hapa kijijini. Kwa sababu kijiji chetu tunajua kimekaa kitalii talii bwana, kijiji cha pwani Kibagamoyo, kuna mambo mengi, mambo ya bahari, mambo ya kale kale. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuja kufanya mambo ya picha, video, tumeweka utaratibu shilingi 50,000. Sio, umeshanielewa? Hiyo ni kwa ajili ya kijiji, ni ushuru mdogo mdogo ili mradi pale ofisini mambo mengine yaweze kwenda, au sio bwana? Lakini pia kuna wilaya. Wilayani napo kule tunapeleka 50. Kwa hiyo inakuwa ni 100,000. Huo ni utaratibu, lazima mlipie kwa sababu mmeingia katika wilaya yetu.
Yeah, it's not a big issue. Tunaweza tukashughulikia, ni masuala madogo sana kwa sababu tunaenda sehemu ambazo tunalipa mapesa makubwa, haiwezi katushinda hiyo. Yeah, tunafanya hivyo.
Mama huyo mkasema mama leo kanchinjia baharini.
Baba. Shikamoo.
Marahaba mama.
Kaka sasa hivi.
Safi sana.
Baba.
Sasa mama, na ugeni hapa, mazungumzo mazito. Hebu kansubirie pale nakuja.
Pale.
Subiria hapo mwanangu. Oya, wiwi. Mwanangu yule.
Okay.
Uniheshimu.
Umeelewa mzee?
Yeah.
Ansubirie, acha ujinga.
Mimi nilikuja mara moja lakini sio mkaaji.
Sasa.
Na kimzigo hichi nimekuletea. Si unajua tena kile kikuku kichwa kinaumwa umwa. Nikamwambia mama wangu kichinje tupike tumpekee baba kichakula kidogo.
Dua langu leo limesikika kwa Mungu. Wewe kikuku hadi kinatoa udenda, yule bwana anafanya ubakhiri ubakhiri tu, sio kwa na maana kingekufa maporini. Kwa hiyo leo ni wali na kuku.
Wali na kuku baba.
Oh. Kwa hapo ninavyojua hata kama sijachinja mie lakini shingo haikosi hapo.
Baba shingo ipo.
Shingo ipo eh? Na ule mnyama wa hivi, mnyama wa mgongo ule.
Zote zipo zote.
Haya basi kanikie pale namalizana na yule haraka haraka nenda kula wali wangu na kuku.
Haya baba.
Haya fanya haraka basi, hifadhi vizuri, weka na jiwe juu paka asije akala.
Haya baba.
Ndani kuna paka wa kijinga, kuna siku nimemkuta paka akachukua maziwa yangu yalikuwa lita 5. Paka kashika huku na huku, paka naye afyonza maziwa. Paka gani wale sijui paka wa kutumwa wale. Ya Rabbi. Paka anakunywa mpaka maji, ananyanyua dumu. Kuna bwana kwa ndani nina paka huyo. Sio nimemkuta kashika dumu la lita 5 lile, ananyanyua juu na kunywa hivi. Ehe, tuendelee na riwaya yetu.
Ulisema nani?
Yule ni mwanangu. Ni mwanangu kabisa. Mke wa kijana wangu. Yaani bora angekuwa mwanangu wa kuzaa, kwa sababu nawajua vijana, ingekuwa kidogo tunaweza tukaongea. Yule ni mkwe wangu. Yaani ukionyesha matamanio yoyote unanikosea heshima, kwa sababu mimi niko upande wa kiumeni, ni dharau kubwa.
So kama tutafanya
Usiniambie Naam mama.
Baba. Mimi naomba niwaache.
Haya mama, hakuna shida.
Haya kaka.
Okay.
Bwana oya, ni huku babu.
Unajua hapo kuna swala moja, so I'm here for kuhusu location, but kuna swala lingine hapo la video. Huyu anafaa kuwepo kwenye video.
Video. Bwana hii. Video si ndio hayo mambo wanawake wanajingamua ngamua, mangu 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 hiyo bongo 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 bongo. Yaani mkwe wangu. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Bwana hii. Sasa hii dunia imekuisha sasa. Yaani umekaa nyumbani, mie baba mkwe tena nitoe ruhusa, mke wa mwanangu tena yuko pale tena yule mwanamuziki, mambo ya kubakishiana bakishiana, vurugu vurugu zile michezo ya upumbavu, mambo hayana maadili. Oya, upumbavu wenu kachukueni watu wa mjini hapa, sitaki tena kwa wewe, usijichanganye. Mtakhairisha video yenyewe, mtakuwa mshuti hapa.
Unajua kwa video ambayo tunaifanya sisi so kama inakuwa na maadili ya kijingajinga, hapana. Ndio maana nikakwambia tunatafuta mazingira ya kama ya hapa ya vijijini vijijini, kwa sababu ni jambo la asili. Hata yeye kuhusu na masuala ya maadili anakuwa fresh tu, mbona ya anavaa vizuri Kiafrika, yani hivyo. Mzee wangu nikubalie, fanikisha huyu binti awepo, nakupa milioni 1.
Milioni 1. Mbona habari kama habari nyeti hizi? Na yeye mwenyewe ujira wake
Kuhusu yeye wala usijali. Kwa kawaida ingekuwa wengine hivi wa tunawapa 500,000, 200,000, pengine hapo nampa msaada tu kumgharamikia mavazi na vitu vingine, lakini huyu kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimemhitaji babu, yani nagharamikia mimi, nakupa milioni 2 zake For sure.
3 milioni. Ya bwana wewe sikia bwana. Hiyo habari ni habari nzuri na umeileta mahala pake, lakini mtu yoyote asijue, hata mumewe, hata yeye mwenyewe huyo anakuja kushuti video hizo habari za milioni 3 asijue.
Yeah.
Hiyo moja nachukua, hiyo mbili nachukua, mimi mwenyewe nitaongea nao kama familia, nitajua wanakuja kwa bei gani.
Kuhusu hilo ondoa hofu kwamba kuhusu ile milioni 3 imeingia na hiyo yako inahusiana na masuala ya kufuatilia vibali na vitu vingine, ile ipo pale pale, haihusiani na hii milioni 3. Milioni 3 keshi inapatikana, wala usijali kuhusu hilo mzee wangu.
Lakini sharti langu ya bana, hapo pasikilize vizuri, sitajua jari sijui Kayumba, sitajari sijui director, sitajari nani. Siku ya video na mimi niwepo, kusitokee mambo ya kihuni, usije katokea uhuni kwa mkwe wangu nikauza utu kwa milioni 3. Kama kutakuwa kuna kipande kingine cha mzee pale anaruka ruka ile masarakasi, anaingiza sigara, anaitafuna sigara. Yaani unajua ile uliwahi kuonaga mziki wa Mr Nice kipindi hicho ilikuwa mwembamba. Ndio ilikuwa na ile sigara anavuta mia sasa. Navuta alafu naitafuna ile kikuracho, naika mikono hivi, kama kuna hizo chance unanigei tatu nyingine zinakuwa 6. Kwani mziki wa baadaye. Basi sawa bwana, karibu. Lakini sasa katika masuala ya hela hatuwezi kufanya leo. Saa ngapi saizi?
Saa hii ni saa 7 hizi.
Mimi kwa hiyo hela hata mkitaka jioni huyo mnampata.
No, hili jambo najua huwa tunafanya kwa taratibu zake, lazima Find mazingira kama hivi, alafu baadapo narudisha majibu ofisini, mnakaa mnajadili. So na hapo kwa sababu ishaingia issue nyingine kubwa ya huyu binti, naifikisha pia kwamba bwana tunaenda kule kwa ajili ya kucheki location, lakini pia tumepata kitu kingine kikubwa. Kwa hiyo tunajadili, I think leo Jumatatu hadi Jumamosi si tupo hapa. Nitafanikisha kila kitu, usijali. Na kuhusu hilo swala la hela, hata hivyo hapa mbona sijapanga kukuacha bure. So wanaongea hawa watu maneno.
Ngapi?
Hiyo laki.
Ah, haipo kwenye hesabu yoyote.
Na hiyo haihusiani kabisa kwenye masuala yale ya kibari o no, hiyo masuala ya vocha tu babu.
Bwana sawa basi.
Basi na mimi nikuache, au sio?
Haina shida. Baridi barafu.
Okay, fanya mpango wa namba basi au.
Namba eh?
Yeah.
Namba yangu sasa hii. Mwisho 74.
Okay.
Unaweza ukasevu tu Kojani mwenyekiti.
Wa Mlingotini.
Hiyo mlingotini unaiwekea slash zile mbili zile kama mabano.
I believe in you. Fanya vile basi babu.
Haina shida babu. Lazima nijichangamshe na mimi nijifanyie hizo babu nazijua. Jamaa anadundika huyu. Kule vitu vya kijinga ndo vina hela. Huyu mtu kwenda ku mongoa mongoa kwenye video milioni 2, mimi kutiatia udalali milioni. Ah, huu mchongo mzuri unaacha mwenyekiti muda so mrefu. Napita nyumba hadi nyumba. Au mabonge wapo kibao huku. Naenda kukusanya wote, natafuta kama 30 nawatia katika fuso na wapeleka da namba direct nitakuwa nayo. Bwana, sasa hivi tunachambua moja moja, tunawapangia nyumba Tabata. Hii ukipata 30 ukilipwa milioni 3 mara 30 si milioni 180 kwa hesabu zangu za uongo. Haya, asante. Huyo mkurungu ndani yupo?
Baba huyo ametoka mara moja.
Ah, yule naye atulii kama kala miguu ya kuku. Sasa kuna jambo bwana, nikufikishie taarifa, alafu naye nikikutana naye nitamfikishia taarifa, nisipokutana naye utampa taarifa nitafute. Nadhani ulivyotoka nyumbani sasa hivi hapa kuna bwana mmoja umemkuta yule mweupe mweupe.
Yule kaka nilimuona.
Sasa yule sio mkaka, yule anaitwa director. Yule bwana shughuli zake ni masuala ya kushuti video za miziki. Bahati mwanangu ilipokuja alivyokuona tu akasema, wewe mkwe wangu unafaa kuwa video queen. Kwa hiyo mwanangu umepata bahati ya kwenda kuonekana kwenye video. Kwa hiyo ndio taarifa niliyoileta hapa. Na wanalipa pesa nzuri.
Baba, asa masuala ya director na mimi sijui kuwa huyo video shooting na mimi wapi na wapi babangu.
Yaani wewe usichokijua wale madirector kama makocha. Yaani wale wanakuwa kama walimu, kitu hukijui unafundishwa hapo kaa hivi, hapo kaa hivi, wanakufundisha kila kitu. Yaani wale ni walimu, sema tu kule wameona kuitwa walimu itakuwa kama wamejiweka sawa na walimu wa shule za msingi, wamejibadilisha majina, ndio hiyo wanaita director. Kwa hiyo wewe utaelekezwa. Alafu ni dili nzuri, ni dili ambayo mnaweza mkaipiga per day tu. Hela yake ni ya siku moja na ni kazi ya siku moja. Mnaweza mkapata hela ndefu hapa, mkatia bati, mkapiga rangi, mkafanya jela nzuri bwana. Usikatae mwanangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini mimi sina tatizo. Tatizo lilipo kwa mume wangu, atalielewa kweli hili swala?
Kinyesi asilielewe na nini sasa hivi? Matu tunabembelezana bembelezana. Wewe ndo mtoto wa watu yule mwanangu. Yaani wewe ukishaliafiki kule hakuna kipingamizi, nitamuelewesha kwa sababu tunatafuta riziki. Hiyo ni bahati tu. Kuna wanawake wangapi kapita kawaona mpaka kuone wewe mwenetu. Ni bahati hiyo, sikatae. Sisi kama familia lazima tuipiganie ili mradi wewe uweze kuingia katika hayo magrupu ya video queen. Mama una bahati. Basi limekuisha hilo. Au sio bwana?
Haya baba, karibu.
Ah, inshallah, asante mwana.
Na mkubwa.
Naam, shikamoo.
Marhaba, vipi bwana?
Safi kabisa, kheri.
Kheri kabisa. Wewe utulii kwako vipi bwana?
Bwana, si unajua tena kukaa nyumbani unaonekana mzembe, na kama unavyojua wake zetu, ukikaa nyumbani yani ni ugomvi mtupu. Kwa hiyo ni bora uende ukahangaika, hata kama ni hali ni ngumu na maisha magumu, lazima ubangaize upate chochote.
Ni kweli. Alafu wanawake zetu hao wa Kitanzania, hata kama huna kazi, wewe ukiamka asubuhi nenda vijiweni huko kajipigisha pigisha mastori, kazurure zurule, au sio bwana? Ukirudi anasema mume wangu katoka kazini, unapata heshima ya ndoa. Bwana leo bwana imekuwa ni siku nzuri katika familia yetu. Kuna bahati ya mtende imekuja katika ukoo wetu. Kuna bwana mmoja amekuja pale nyumbani. Huyo bwana anaitwa director. Yeye alichokisema ni kwamba wanajishughulisha na masuala ya uandaji wa filamu, sio umeshanielewa, documentary. Akasema kwamba na pia mambo ya video za music video. Kwa hiyo katika kuja katika kijiji chetu amekipenda hiki kijiji, kina location.
Sasa ba mdogo hapo si unapokuniweka mimi sehemu nzuri kama unavyojua mambo yangu yale ya kudanki danki yale. Najua ukiniweka pale na hali jinsi ilivyokuwa ngumu, lazima nipambane na niwe sehemu nzuri. Kwa hiyo jambo unatakiwa ulishikie mkazo kwa sababu ni kiongozi.
Si ndo maana nakwambia kwamba tumepata bahati ya mtende kuota jangwani, hakuna maji, hakuna bomba, hakuna kitu chochote, lakini mtende unamea.
Sasa hapo sio pa kuchelewa, tunatakiwa tufanye haraka bwana.
Sasa unafikiria ninavyokuambia kwamba bahati yetu, unafikiria nakaa kigonjwa? Ndio maana Waarabu wanakuambia ayuha, ndiyo shuwaia shuwaia, kidogo kidogo, taratibu nikueleweshe. Basi yule bwana wakati tunaongea, mara ghafla akatokea mkeo. Alivyotokea mkeo yule director chap akaanza kumwangalia yule mkeo, akamwangalia. Ghafla anakuja kunambia, bwana samani, bwana mwenyekiti, mimi nimempenda yule mwanamke awepo katika hiyo video, masuala hayo ya VIDEO QUEEN. Kasema yule shepu yake ni ya Kibantu, huko dame watafuta kweli watu wa design ile, kawakosa. Kaja kumuona hapa kijijini kwetu, nikasema Mwenyezi Mungu nakushukuru, kulala maskini kuwa mkatajiri. Haya, mnamlipa bei gani? Akasema tunamlipa milioni 1.
Ba mdogo, mbona nikosea heshima? Kwani unanidharau lakini? Hata sasa hivi utoke uende kamueleze mke wangu jambo kama hilo, au mimi nanyanyua miguu yangu sasa nikamwambia mke wangu kama kuna jambo la sijui kashiriki masuala ya video vixen, atanielewa au atakuchukuliaje? Kwanza ni kiongozi unaheshimika hapa kijijini. Mbona unaweza vitu vya kipuuzi? Yule ni mke wangu na anaishi katika maadili mema. Kwa mimi siwezi kukubaliana na hilo jambo. Sitaki kabisa ba mdogo. Sitaki mimi na wewe tuvunjane heshima kwa sababu ya mke wangu. Kuna wanawake kibao hapa kijijini. Iwaje kwa mke wangu mimi? Kwa nini mnaniingilia mambo yangu?
Oye wewe unavuta bangi? Mimi nakuelewesha kitu ambacho kinaleta hela, unaniambia mambo ya wivu. Acha wivu wa kuoni, wivu wa kijinga. Alafu usichokijua basi, hiyo siku ya kuja kushuti video, mimi huyo kayumba mwenyewe, wewe, mkeo, familia nzima, wapiga magoma, sijui washika kitu gani kitu gani, watu lundo wote tuko hapo eneo la tukio. Wewe unakuja kuniambia mambo ya ujinga. Wewe vipi?
Hata kama wangeenda 100 kwa mke wangu mimi siko tayari. Ninazingatia misingi ya ndoa. Kwa hiyo siko tayari mke wangu kumtoa kwenda kumnadi kwa mavyombo ya nani ya TV kusuna nani.
Unafikiria bahati hiyo hapo angeipata mwanamke yoyote katika kijiji chetu angekataa. Sisi tungeanza kuona wivu. Kapendwa mkeo na madirector, aonekane katika video, awe VIDEO QUEEN. Mwenyezi Mungu kamfungulia dunia kuwa anachokitaka. Wewe unakataa. Wewe bwana vipi akili zako hivi?
Sitaki na sihitaji ba mdogo, tunaheshimiana sana.
Oya wewe angalia basi majibu yako. Sio kama unaongea na muhuni muhuni mwenzio, mimi babako naongea hapa. Waone sio watu wazuri, tunapiga nobody like is. Plate number A. Wewe vipi wewe?
Kwa mke wangu mimi sitaki na wala sitaki kusikia hizo habari. Sitaki ba mdogo.
Hapa naona akili timamu wewe. Wewe dogo vipi wewe? Unaambiwa vitu vya msingi unajibu jibu jeuri. Ng'ombe inakuja bahati kubwa katika familia yetu. Mwenyezi Mungu anajua hali yako, huna mtaji, unahangaika hangaika tu ujanja ujanja. Wametokea watu wanataka kufadhili familia, unakataa. Bwana wewe tutakuja kukomoana kweli. Ng'ombe hawa tutakuja kukomoana kweli.
Hivi kwa nini unanikosea mke wangu? Sasa hivi umeamua kunyanyua kwato zako, unaenda unakaa na ba mdogo, unadiriki kabisa kukaa na kushauriana kabisa jambo la kwenda kushiriki katika VIDEO QUEEN wewe. Una adabu gani lakini sasa hivi? Sasa hivi unanikosea heshima. Jambo lolote ambalo utataka kuamua, unaamua, si ndivyo? Unataka kunisikia mimi mume wako.
Kwani mume wangu tatizo liko wapi hapa?
Kwa hiyo tatizo ulioni, si ndivyo?
Mimi sijaona tatizo kwa sababu hata baba mdogo mwenyewe amekaa amenielezea, mimi nimemuelewa. Iweje babako wewe ukashindwa kumuelewa mimi nikamuelewa?
Hata mkubwa pia anakosea na anapaswa kuelekezwa. Ba mdogo anakosea. Wewe ni mwanamke ambaye unajiheshimu. Leo kabisa mimi mume wako nimekaa natazama kabisa TV, niko na watu kabisa wanafurahia unavyoonyesha mwili wako huo.
Alafu kitu kingine mume wangu ni kitu cha siku moja tu. Akimaliza hata masaa napata milioni zaidi ya hiyo. Ni hela ambayo itatufanya sisi tukapata hata kubadilisha mboga. Hali yetu ya maisha hiyo umeipenda?
Tunavyoishi wewe unafurahi hivi?
Milioni 1, si ndivyo? Hivi mimi nafanya kazi ngapi? Hata siku nyingine sirudi hata na senti hapa nyumbani. Lakini wewe kabisa hivi ukae ukafikiria hata na babako mdogo ukakaa mkaliwaza hilo jambo, lakini wewe hata kidogo hakuna. Mtu gani ambaye anaweza kufanya kazi kwa siku moja akakupa milioni 1? Mimi hilo jambo sitaki na wala sihitaji. Hilo jambo hakuna mke wangu. Hata kama nitakosa, hata kama nitahangaika, tutalala bila kula humu ndani. Sitaki na sitaki kuniletea hizo habari nakwambia. Nurati. Nurati sina kuita wewe. Nurati.
Hello.
Baba.
Bwana nani, naona namba imekuja bila nguo huku, imekuja utupu.
Ni mimi babu, ni mimi yule director babu.
Ah!
Director hapa.
Director vipi bwana, toka siku zile ikawa kimya mpaka nikasema ilikuwa kama ni ndoto za mchana mchana, kama naota.
No babu, si unajua mambo ya seti nini babu, nilikuwa na sawa ila sasa good. Yeah.
Bwana utamu utamu, ntikinye basi.
Bwana, mimi nimepiga sasa babu nipate taarifa zako nini yale majukumu yameishia wapi sasa babu?
Sasa yale majukumu, kwani kuna ugumu? Ugumu ulikuwa unauweka wewe. Wewe ndio ulikuwa unatia kizuizi, kwa sababu kama wewe ingekuwa mambo umeyaseti, mimi ningeendelea na kazi. Sasa kazi mikono mitupu, rafiki yangu, mkono mtupu haurambwi bwana.
Babu na maneno sana huku management imepitisha babu, kila budget imeenda sawa. Yaani hapa tunasikilizia ni wewe tu kuhusiana na huyo video queen, kama imetiki babu, tujue tunafanyaje.
Imetiki.
Imetiki babu?
Imetiki. Sasa kama wewe nisikilize basi.
Bwana.
Kama hiyo management imekubali kila kitu kimeenda sawa, sasa katika ile hela basi nitumie hata 500,000 ile hela yangu.
Yaani babu, kuhusu swala la hela bwana, hata usiweke tabu kwa sababu sio tu 500,000. Unaikumbuka na ile pesa kwa ajili ya kulipia lipia vibari nini? Najumlisha zote kuanzia pesa ya vibari jumlisha na hiyo ya advance yako, so kila kitu kinaenda sawa. Mapema tu nikikata simu hapa nafanya taratibu za kurushia hiyo babu.
Oya, kwa hiyo unatia 600 hiyo.
600,000 inaingia kwenye simu yako hapa soon.
Sasa usimwambie huyo Suni, usimwambie mtu yoyote. Hiyo ile tunamaliza mimi na wewe au vipi bwana?
Hilo limepita babu, hamna tatizo babu.
Nyie mnakuja kushuti lini? Mnakuja kushuti lini?
I think wiki hii sasa inayoanza hii tunafanya zoezi la kuja huko. Nitakujulisha, usiwe na wasi. Acha kwanza mzigo uingie kwenye simu yako hapo.
Hamna shida, jina utaona linatokea Asha Mohamed, usishangae ndo mimi we mambo ya vibari hayo. Oya faster basi mwanangu, faster basi.
Nurati mke wangu. Hivi wewe kuninunia ndio unaona ni jambo zuri hilo? Tangu jana huko sawa. Hivi ni faida gani ambayo unaweza kupata kwenye hilo jambo la video queen? Mpaka inafikia hatua sasa wewe unaninunia humu ndani. Hivi likatokea tatizo humu ndani hata ukapata matatizo nisipokuongelesha wewe, naye atakusaidia? Mimi ndo mume wako. Lazima niwe na maamuzi sahihi kwako wewe. Hata kama kuna tatizo mimi ndo wa kuamua. Lakini nafikia hatua sasa unanivimbia, unakasirika humu ndani. Nikusaidie vipi wewe? Au kitu gani ambacho unaenda kufaidika kwenye hilo jambo? Huo ni upuuzi tu unaenda kufanya huko. Hata kama kikwambia unavaa vizuri si unakuaje? Hakuna kitu kama hicho nikwambie. Lazima utakuwa ni mtu wa ajabu ajabu, tutakaa kule utageuza geuza mwili wako ajabu ajabu. Hivi mimi hapa kijijini unadhani mimi watanifikiria vipi? Sitaki mke wangu Nurati. Naomba nisikilize kwa makini, mimi ndo mumeo. Yaani mpaka inafikia hatua sasa unaninyima haki zangu za ndoa. Yaani sasa na samaki umemtoa baharini umemweka nchi kavu anapaparika. Yaani kitanda kizima na garagara, mimi peke yangu kama sina mke ndani. Najitafuta na hangaika. Hivi wewe mwanamke ana magani lakini? Kwa nini unakuwa huna huruma? Hata haki zangu pia hutaki kuzitimiza. Sikiza nikwambie, hilo jambo wewe sio la msingi na wala sio la muhimu nakwambia. Sitaki na sitaki hizo habari. Ukiendelea kununa humu ndani utaona mimi ni mbaya.
Kilangaso mume wangu, Kilangaso.
Ni kitu gani ambacho wewe ukiambiwa mume wangu utakielewa? Ni nani akukalishe chini wewe umuelewe? Ni kitu gani ambacho yani kiasi cha kwamba kama umeshindwa kumwamini baba yako, utaniamini hata mimi? Baba yako anaweza kanipeleka mimi sehemu mbaya. Anaweza kanipeleka sehemu ambayo haina maadili. Yeye amekuja amenieleza, nimemuelewa vizuri. Mume wangu, kingine ukiangalia huku ndani hatuna hata shilingi 100. Kiasi cha kwamba siku nyingine tunaweza tukalala hivi hivi hata tukashindwa kula. Leo hii tumeamka hata tujui hata hiyo chai kama tutakunywa. Hapo ulipo mume wangu umevaa umependeza, lakini shilingi 100 huna. Unashindwa kuniruhusu mimi kufanya kazi ya masaa mawili matatu. Tunapata zaidi ya mahela na mahela unayojua wewe. Mume wangu, kitu gani? Sio niruhusu tu mimi niende nikafanya hiyo kazi.
Hata nikitembea peku, hilo mimi siangalii. Maisha yangu, maamuzi niliamua kuishi na wewe, mimi ndo najua. Sasa wewe unataka kuwa VIDEO QUEEN?
Ndio.
Subiri. Naomba unifuate.
Tunaenda wapi?
Nimekwambia naomba unifuate. Mimi si nimezungumza mume wako? Au unahisi mimi nitaenda kukufanyia kitu kibaya huko? Nimekwambia nifuate napoenda.
Yaani vitu unavyoleta ni vya kustaajabisha sana. Wewe Nurat, leo unakwenda kumnunia mumeo kwa sababu eti wewe unataka kuwa VIDEO QUEEN. Kwa nini unataka kutuzalilisha ko? Na hili swala limetokea wapi? Katika familia yetu hata mdundiko pale ukitokea uruhusiwi kusogelea. Wewe leo wetu uonekane kwenye video alafu wanakuona watu zaidi ya 1,656,215.6. Wote wakuone wewe. Thamani yako itakuwa wapi kwa mume wako? Huyu mume wako ndo anatakiwa ajue thamani yako. Lakini sasa kila mtu anakuona wewe. Ukipita huko mitaani kila mtu anakuita, wewe dada nimekuona kwenye video. Wewe dada nimekuona kwenye video. Anakutaka kwa sababu umekuona kwenye video. Wakati wewe tayari ni mke wa mtu. Huyo baba yako sijui ana ujinga gani? Anawaza nini? Anakuja kushawishi vitu vya kijinga. Tofauti kwenye kijiji chetu hamna hata mtu mmoja ambaye ashaonekana kwenye video. Eti ghafla tu mwanangu mimi ndo naonekana kwenye video. Mimi hilo silitaki. Tena sitaki kulisikia kabisa. Abadan asirani. Namwambieni na nitamtafuta mwenyewe. Nitaongea naye, nitamwambia bwana, swala la video kwa mwanangu full stop. Sijui mnanielewa?
Mimi nakuelewa mjomba, na labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi hili jambo nimeshaliongelea sana na nimekemea vikali sana mke wangu kwenda kushiriki hilo jambo. Kwa muonekano wake tu anaenda kujizalilisha mbele ya hizo video. Inaita picha gani kwenye familia? Ni kuzalilisha familia, kitu ambacho hakipendezi. Na mimi napenda na mke wangu tuishi katika hali ya furaha. Sitaki mvurugano katika ndoa. Hata kama hali yangu ni duni, basi isiwe ni kipigo kunipotezea furaha ya mke wangu. Mimi nampenda sana. Labda kwa kuwa umeshazungumza mbele yake na yeye mwenyewe amekusikiliza, labda atabadilika.
Nasema tena, mimi nikupongeze kwa sababu unampenda sana mkeo. Naendelea hivyo hivyo kumpenda mke wako. Pale anapotaka kutoka nje ya mstari jaribu kumrudisha. Usiogope, tatizo nifuate mimi kama hivi ulivyonifuata, niambie. Na mimi kama jambo baya nalikemea kama hivi. Kama jema tajibu kuweka sawa ili muweze kuelewana. Sasa hili ni baya. Sijalipenda mimi mwenyewe kweli kabisa. Nasemaje? Tabia za kihuni katika familia yangu sizitaki. Hawa VIDEO QUEEN wana matatizo kibao kwenye mitandao tunayaona. Hakuna hata mmoja anayesema vizuri. Ufupi tu ukipitia tu kwenye ile mitandao unaona kuna Instagram, soma zile comment. Zitakuwa mbili au tatu za sifa, lakini nyingine zote watu wenye akili zao wanaojua maadili lazima wataongea tu pale. Sasa leo na sisi tuanze kukosolewa. Kwa nini tukosolewe? Kwa ajili ya mtu mmoja? Bwana, mimi hili swala silitaki. Wewe unanielewa Nurat? Nafikiri nimesikika. Swala la kushuti sijui ma VIDEO QUEEN sijui mavideo nini, pushi na ikahunga boro. Haya, kila mtu kwao. Sitaki tena kuja kusikia huo ujinga ujinga wenu. Shamaliza mimi. Kuteni huo mkeka wangu, wekeni ndani alafu nyondokeni. Na msije mkaniambia kwamba mmegombana au mmefanya nini.
Habari za huyo baba yenu mdogo nitawaletea. Mkwe bwana, unajua ulivyonifikishia zile taarifa za mkeo kwenda kucheza sijui video, ulinipa katika hali nyingine tofauti. Na kweli na mimi nikaondoka na hiyo hali hiyo, nikajaribu kwenda kuulizia, lakini sasa kule nilipoenda na wamenishibisha. Nimeelewa nini maana ya video vixen. Kumbe video vixen ni kazi kama kazi nyingine. Unajua mimi nilijua kama bure, free port tu, mtu anakwenda anashoot anaondoka. Sasa nimekufikiria kiundani, baada ya kuuliza sana, nimeambiwa kwamba analipwa na pesa anayolipwa ni shilingi milioni 1. Shilingi milioni 1 nikirudi katika maisha yako wewe na mwanangu, huwezi kupata milioni 1. Anaweza kapita hata mwaka. Labda itokee tu tumeuza shamba kwenye mgao gao na ndio upate milioni 1. Mimi mwenyewe kwangu kupata hiyo milioni 1 ni uongo. Imetembea tembea laki sana, 150,000, 200,000. Labda kipindi cha mavuno. Lakini hii 100,000 inakuja kwa muda mfupi. Hebu angalia. Yule bwana nimemuuliza, ameniambia ni dakika 2.5. Una shoot video safi, uchoki. Unaona bwana? Na juma ya kushuti ni lisali moja ndio video ile inatoka. Alafu unachukua milioni 1 yako chap, unaendelea na maisha yako. Hebu tuangalie katika hali zetu.
Unajua mkwe, unanishangaza sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wewe nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kusisitiza hili jambo lisifanyike. Kwa sababu siwezi nikamtoa mke wangu mimi aende akafanya jambo la video vixen, inakuwa haipendezi kwa sababu mimi ndo yangu ipo katika maadili. Sasa inakuwaje leo umetokea unakuja kulisupport jambo hili?
Mimi nimelisapoti kwa sababu sio jambo baya la kusema kwamba akienda kushuti basi ndo anakuwa sio mkeo, anakuwa mkeo. Lakini la pili ni kazi ambayo inamuingizia kipato kwa muda mfupi. Ndio maana nikasema bora nije nikushawishi mkwe wangu aende akafanye hiyo kazi, upate hela, na wewe ndo mwanaume, hela unachukua wewe. Sasa hapo tabu iko wapi? Uumi, utoke kidonda, umunyuki. Baada ya pale tena kingine ambacho bwana ameniambia, amesema kwamba sisi wenyewe tunaruhusiwa kuwepo pale, tunashuhudia kila kitu, na wewe mwenyewe unashuhudia. Kama kuna nguo mbaya unasema, mimi mwenyewe mkubwa niko pale, mjomba wake nasema, babako mdogo yuko pale, kama kuna tatizo baya tunasema, tunalikemea pale pale. Hatutaki ujinga, tunachokitaka ni hela tu na vitu viende sawa. Sijui unaelewa?
Sawa baba mkwe, mimi nimekuelewa. Labda tunachokuomba, naombeni kwanza mnipe muda nifikirie hili jambo, alafu nitakuja kuwafikishia hizo taarifa.
Sawa sawa, kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia, ushaambiwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri utafikiria kwa muda mfupi sana, na nategemea jibu lililo zuri ili tuweze kufanya kitu kilicho bora.
Sawa, wewe nipatie tu huo muda, nitalifanyia kazi.
Nijue ati muda nikupe. Sawa, mimi nakupa huo muda.
Haya, sawa. Haya, mimi nashukuru.
Haina shida, haina shida. Vipi, kuna chakula gani?
Kule bwana, si unajua chakula chetu cha siku zote hizi. Ugali na mlenda.
Mambo ya season haya.
Hali yenyewe kama unavyoijua.
Yaani nyinyi kwenu kwa chakula imekuwa kama season. Kila ukiingia ni hiyo hiyo. Kila ukiingia hiyo hiyo. Ikibadilisha ujue season imeisha sasa. Mmetoka kwenye chakuli mnaingia kwa Latino sasa.
Ndio hivyo ndo. Ndio hivyo baba.
Ni kidogo.
Sawa, haina shida.
Alafu mwambie kanichukulie barafu pale nani? Barabarani pale. Maji ya baridi kidogo. Shapiga ugali unashusha na maji ya baridi pale. Vile natulia. Nikipata hela jambo la kwanza nanunua kuku mzima yule wa kizungu. Maana kila siku nachukuaga kipaja au kipapatio, nataka kuku mzima peke yangu naenda kula polini.
Nurati mke wangu.
Abe mume wangu. Karibu.
Habari yako?
Salama za huko utokako.
Salama.
Kilangaso mume wangu.
Mbona huko sawa mume wangu? Una nini?
Mimi niko sawa mke wangu.
Hapana, nakujua mume wangu. Ukiwa sawa na ukiwa upo sawa pia nakuelewa vyote hivyo. Una tatizo gani?
Sina tatizo lolote. Kama kungekuwa kuna tatizo mimi ningekueleza. Kwa nini sikueleze kama mke wangu? Lakini mimi niko sawa, sina tatizo lolote.
Kuna kitu nitaka nikwambie. Mimi kuna uamuzi nimeamua
Maamuzi gani Nurati?
kuhusu haya mambo yao ya video queen. Mimi nimeona halina maana, nimeona tu niliache. Na yote ni kwa sababu nakupenda mume wangu na naona ndoa yangu haiendi sawa tangia ili jambo lije. Na mimi sitaki tuishi hivi. Ndio maana nimeamua tu niliache, lipite, tuendelee kuishi na maisha kama zamani.
Sawa. Ni uamuzi mzuri. Kama moyo wako ndio umeridhia kufanya hicho kitu, haina shida. Nakupongeza kwa hilo. Naomba nikapumzike.
Sawa.
We bwana vipi bwana? Unaitwa kuanzia asubuhi unakuja saizi. Vitu vya msingi unafanya mambo ya upuzi upuzi bwana. Unakuwa unanidharau mie babayo mdogo. Una baba mwingine zaidi yangu. Kwa nini tunadharuriana bwana? Mimi ninapopiga simu ni mara moja.
Hapana mzee wangu, sio kama nakudharau. Uko sahihi ambacho nakizungumza. Na labda tu nikuombe samahani kwa sababu maisha yangu wewe unayajua. Na katika mihangaiko yangu wakati nakuja huku nikutana na lori linashusha simenti kule chini. Kwa hiyo nikaona ni heri nikaombe kibarua pale, baada ya kumaliza nifike hapa, na ndio maana nimeitikia wito mzee wangu. Naomba unisamehe sana.
Sasa bwana, wale mabwana, wale jamaa zetu wale, ni ukweli wako very serious. Toka majuzi wale mabwana wamenitumia hela na walichoniambia kwamba video inatakiwa ishutiwe Jumamosi. Kwa hiyo ni wewe sasa ndo unatia kona kona mwenetu, umaskini tunautaka wenyewe. Wewe umefikia wapi kwanza kuhusiana na huyo mkeo?
Kikweli mzee wangu, hilo jambo nimetafakari kwa kina sana. Nimeona ni jambo ambalo halitowezekana. Kwa sababu yule ni mke halali kwangu. Kwa hiyo hilo jambo mzee wangu halitowezekana kabisa.
Wewe kichwa chako kipoje hivi? Wewe kijana unakuwa na kichwa cha kizee, mambo hayo nifanye mie. Mie niwe nakataa, wewe unakubali. Lakini angalia inavyokwenda vice versa. Wewe kijana ambaye ndio upo katika entertainment, kitu gani kitu gani? Unaelewa mambo ya fashion, mambo ya muziki. I see. Usichokijua ni kwamba ni bahati iliyoje. Yaani kitendo cha mke wako kuonekana katika hiyo video, bwana Kayumba ni msanii mkubwa bwana, sikwambie mtu. Kitendo cha kupata nafasi mkeo kuonekana humo, dunia nzima inamuona. Bahati ndio imeanza hapo, nyote imefunguka, anaanza kuitwa na wasanii wengine, mara kaitwa kwa Bongo Movie, mara sio kaitwa wapi, mara kachukuliwa kapelekwa kwenye matuzo, tayari anakuja kuwa msanii mkubwa. Kuna watu kibao bwana wanaishi mjini kwa kutegemea wake zao, wao wanakuwa wanawapiga piga tu, mtu anakuja kuwa na hela
Hivi nikuulize tu jambo moja mzee wangu. Wewe unaishi na mke wako ndani, akatokea mtu huko akaja kuingilia mamlaka ya nyumba yako wewe na kumwamrisha mke wako afanye kitu fulani ambacho hakipendezi, wewe utakubali?
Kwenye hela, swala la hela, jambo liko wazi mzee, kuna mzigo ile imeingia, wewe hutaki, unafanya fanya mambo ya ukibri. Kibri cha nini bwana? Wewe vipi bwana? Hata ukizungumza na babake mzazi, acha wewe, yuko tayari. Ije kwa wewe, wewe unakataa, wewe nani?
Labda tu nikueleze jambo moja mzee wangu. Nenda kawaambia madirector kwamba mume wake amekataa na yeye ndio mwenye maamuzi kwamba mke wake afanye kitu fulani. Sitaki mke wangu aende kanadiwe huko. Waeleze kabisa sitaki na siko tayari, na hili jambo sitaki tena kulisikia mzee wangu. Yule ni mke wangu na anaishi katika maadili ambayo mimi nastahili kuishi naye.
Ondoka, ondoka kwangu. Ondoka zako bwana. Takupiga bure. Wewe mtu unaambiwa mambo ya hela, unaleta ujinga wako. Maaluni mkubwa wewe. The youth, the youth. Wewe vipi wewe? Inatokea bahati jamani ya Rabbi. Kama ndo ningekuwa mimi na huyo mke, ni hela yote hiyo nachukua peke yangu milioni 3. Huyu mtu amekuja kumtaka. Jana mke lenyewe yale uzuri wote huyu kukataa namna hiyo. Ndio hivyo bwana. Yule bwana amekataa katu katu.
We
Katu katu. Bimbiliza bimbiliza. Iliwisha iliwisha. Lakini yule bwana hataki kunielewa. Alafu kinachonichanganya yule mabwana simu nyingi. Na kila wakipiga simu wanatuma hela zao kidogo kidogo mpaka zimefika 500,000.
500,000?
200,000.
Umesema 500,000.
200,000 nimesema.
Hebu ngoja bwana Mkojani. Kama kuna swala la 500,000 bora uniambie kabisa, hata mimi pia Shanta nakuwa napata nguvu, tunajua tunaliekaje hili swala.
Mimi kama nimesema 500,000 tuseme ashia 10 si matusi. Ni katika hali tu ya ikhtirafu, kuteleza, ulimi hauna mfupa. Wanakosea mabungeni huko, mtu mbunge wa Chadema anasema CCM oye, ije kwa mie kusema 500,000 kwa 200,000.
Ah, kweli kweli kweli. Kwa sababu hata mabomu ya Gongo la Mboto wakati anapigwa kuna mtu anaacha mtoto anabeba paka. Wewe umechanganyikiwa na hilo jambo.
Kingi. Gaja.
Sasa mimi namshangaa sana bwana Kirangaso kama mpumbavu. Yaani swala la pesa. Alafu eti unakwenda kukataa. Mimi mwenyewe niliongea naye tayari alikuwa anaelekea.
Sasa
Unaelewa? Sasa nashangaa hizi taarifa zinavyokuja.
huyu bwana hii, huyo anataka kuniambia kwamba Kirangaso anatushinda na mkewe?
Mimi nasemaje? Tembo hawezi kushindwa na mkonga wake.
Yaani ni kweli kabisa, yani sisi kushindwa na Kirangaso kwa sababu mimi mwanangu Kirangaso, wewe mwanao mke wake Kirangaso, tunashindwaje hapo?
Haiwezekani kabisa. Hatuwezi kushindwa bwana.
Yaani hiyo ni sawa sawa Zuchu kumshinda hadi Jacopa.
Yaani haiwezekani. Sasa mimi nasemaje?
Haiwezekani.
Letu liwe moja, tupambane ili mradi tuweze kufanikiwa.
Yaani kweli, ni kweli. Alafu usichokijua mimi ninachokiona, kama tutafanikisha kwa yule director jambo likienda vizuri, tutajiwekea mandhari mazuri ya kutafuta wadada wengine, tunakuwa tunapiga hela, ni mradi.
Sawa sawa.
Si wako watu mjini kazi zao ndio hizo, wanatuma tuma picha.
Ndo. Na tena tukimaliza video mimi niondoke nao.
Wapi?
Si mjini?
Ah, wewe hey. Wajui vizuri.
Na kwenda kufuatilia mfumo mzima ule wa video jinsi wanavyofanya, nione mwanangu kweli unamuedit pale sawa, sijui umeelewa. Kwa ajili ya kujenga. Alafu kule kuna vitu vingine navijua mimi nikija huku na sisi tunaweza tukama director.
Sawa.
Tukitaka kushuti mimi natega tega pale na kuchukua wewe video vixen tunakuweka pale, hela tunakula wenyewe kwa wenyewe. Au tunatafuta wamama wa humu humu. Au tunakuwa tunamtumia huyo huyo mwanangu tena.
Sawa, sawa, video fix ni vipi sasa? Sawa basi, yote mimi nasemaje bwana?
Au sio?
Yote ni sawa, lakini tusikubali kushindwa na Kirangaso.
Kweli kweli kabisa. Mimi tuweke naziri tu kwamba letu moja.
Au sio? Sasa kuna vile viapo. Hiyo inakuja kinyuri.
Tupige si tulikuwepo tu sisi wenyewe zamani.
Basi tutaangalia, hamna noma. Oya, tuko wenyewe. Tuko wenyewe. Kinyuri nyurika mwa wangu mbili ya tatu kajifunika.
Kinyuli nyulika kavaa nguo mbili, ya tatu kajifunika, aliyekuwa juu aluke juu. Mwanangu Nura, kwanza imekuwa heri kukukuta peke yako, na nafikiri ni nafasi nzuri ya kuongea na wewe na ukatuelewa kiufasaha. Mimi mjomba wako unanijua vizuri eh? Na wewe jinsi ulivyo na kufahamu vizuri, sio mtu wa kuwa goigoi katika jambo la kuchangamkia tenda, na kuelewa vizuri. Ushawishi mkubwa ambao ameutoa hapa bwana Mkojani mkwe ni mkubwa yote katika kutafuta maisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii kitu kinachofanyika hapa sio ndogo eh? Mnapata hela. Mwanamke ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa mwanaume, anaweza kafanya lolote na likawezekana. Wewe hapo unaweza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Samson. Samson dunia nzima hii ni yeye peke yake ndo alikuwa ana nguvu za kimaajabu, yoyote hamuwezi. Simba huyu, simba simba simba, alimkamata akambalalua hivi kwa mikono yake miwili, na watu wakawa wanajadiliana kila siku kwamba huyu hizi nguvu anazitoa wapi? Lakini kuna mwanamke anaitwa Delila. Huyu Delila ndo alimshawishi Samson mpaka kusema nguvu zake zinatokana na nini, na kweli ikajulikana ni nywele, wakazikata na Samson akawa hana nguvu. Sasa wewe tunakutegemea sana katika hili, unaweza ukakaa na mumeo ukamshawishi, tukakubaliana, ukaenda ukafanya video na mkapata hela, au sio bwana mkubwa?
Mimi unachokiona kusema ukweli, labda niongee kitu ambacho kiko wazi. Kirangaso ni mwanangu mie. Kirangaso anakupenda kweli, na ndio maana ili jambo anakuwa haangalii pesa, anaeka wivu. Kinachomsumbua mpaka anakukataza ni kwa ajili ya wivu tu. Kwa hiyo wewe, kwa sababu Kirangaso tayari anakupenda sana, unaweza ukatengeneza tekniki ya huyo Delila. Sasa wewe usimkate nywele, Kirangaso hana nywele ndefu. Unachotakiwa kukifanya, unaweza ukatafuta hata vidonge, ukachukua madonge ukaweka mkononi, ukajitishia unataka kujiua mbele yake. La sivyo nikubalie. Kirangaso anakubali.
Anakubali. Jaribu. Mweke katika majaribu yale makubwa makubwa. Kirangaso anakupenda sana bwana. Hii ni hela jamani. Mwenyezi Mungu kuileta hii hela katika mikono yetu. Alikuwa na makusudio, anatuona matatizo tuliyokuwa nayo. Hakuna baya, wazazi wenu tupo muda huu. Haya, baya ni lipi? Kupewa hela tukatae?
Hakuna ubaya.
Hakuna
Habari bwana.
habari.
Salama. Asante mke wangu.
We mkulima bwana.
Wewe bwana ufi haraka wewe.
Wewe unanichanganya sasa.
Nini?
Yule ambaye akifika mnasema huyu mkulima ni yupi na huyu ambaye afya haraka ni yupi?
Kwenye chakula ndo mkulima. Wakutajwa sasa hivi na akatokea ndo afya haraka.
We ufi haraka.
Wewe ufi haraka. Karibu.
Ba mdogo pamoja na mjomba. Nimewaza na kuwazua kuhusiana na jambo la mke wangu kuwa video queen. Nimeona tu nikubali aende akashiriki hilo jambo
Kweli kabisa.
kwa roho mkunjufu kabisa.
Basi sawa hiyo bwana. Oya, mimi naona kuna muda wa kukaa sana hapa. Ni kesho. Yaani hapa tukitoka tunatekenya kuru moja, ni kesho mambo yanaenda kuendelea huko, tunachukua hiyo ile na mambo mengine. Vipi bwana?
Ndo baraka.
Bwana fresh bwana. Oya, oya, Kirangaso huyo.
Bwana shukrani sana bwana.
Bwana shukrani bwana.
Haya.
Safi mwanangu Bwana safi.
Maandalizi mengine yote bwana atapiga simu, sawa?
Nitatoa maelekezo kinachohitajika.
Haya.
Oya. Kikubwa unajua ni nini mwanangu?
Mume wangu.
Mke wangu, fanya kwa heshima ya wazazi. Nadhani umenielewa.
Mume wangu. Asante.
Sawa.
Bwana acha bwana.
Bwana bwana sasa.
Oya,
Yule Kilangaso sisi kwetu mtoto mdogo sana.
Sana.
Sisi wazee wa mjini kitambo. Zikipigwa ngoma lazima usikie wazee wa mjini.
Wazee bandari.
Ni sisi sasa.
Dili dogo tu tunasumbuana sumbuana. Mimi pale nilipokuwa najiliza si ngono udogo vipi huyu? Akafikiria labda si tutaona huruma kwa machozi yake.
Wewe muone nani huruma?
Kwenye hela.
Mimi bwana nasemaje? Wazee wa fitina tushamaliza tayari.
Sasa
Wazandiki wenyewe wale tushalieka sawa. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi kinachotakiwa kufanyika ni wewe kumkumbusha huyo director sijui nani, umpigie simu.
director.
Mwambie kesho uhakika.
Au siwe? Baridi basi hilo limekwisha, niachie mimi.
Au sio?
Namcheki, yani hakuna shida. Yani ilikuwa ni wao tu. Yani ni wao wale kina Kirangaso wakubali kule nitekenye simu jambo liendelee.
Basi haina noma.
Bwana baridi bwana.
Poa poa.
Oya poa poa mzee.
Baadaye.
Haya poa poa.
Poa ndugu yangu.
Jaribu watu wasijue kinachoendelea.
Mzee wangu nafikiri unakumbuka babu, nilikwambia tutakuja, so ulikuwa uamini amini, ndo tumefika sasa. Ya, huyu ndo bosi hapa anaitwa Kayumba.
Namuonaga huyo.
Sana.
Kayumba, huyu ni baba mkwe wa yule binti pale.
Sio fahamu.
Achia.
Ana mbwembwe sana.
Okay, huyu mister hapa ndo mjomba.
Mimi yule ni mwanangu yule anaelembwa pale.
Nashukuru kufahamu. Nashukuru sana kufahamu. Karibu sana karibu.
Asante sana. Asante.
Yeah. Huyu ni mchumba wa yule binti pale.
Ah, okay.
Yeah, mume wa yule binti pale.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Sio kufahamu bwana mzee wangu. Ah, mikono itakuwa mingi sasa.
Wewe nini si utulie?
Mikono.
Mbona una shobo? Unafikiri mikono ndio utaondoka naye?
Jamani raha kushika msanii bwana.
Tulia basi.
Kujipendekeza tu.
Okay, wazee wangu nafikiri nisubirini kwa pale kidogo tuanze jambo.
Sawa.
No, so huku nisubirini pale.
Twende huko.
Njoo njoo njoo. Mambo ya picha tulia ni.
Boss, no, kaa kule wewe. Kaa kule mister.
Alafu ile director sijui vipi, namwambia pale mimi picha na nibeti baadaye baadaye ananifanya manake ni si mwenyewe mimi nimeazima hii.
Wewe ulichokikosea umekuja umevaa pensi wakati mtu mzima bwana.
Sasa pesa zinaendana na wao na mimi naonekana wa mjini cha bobu.
Mimi nilitegemea labda utavaa kanzu, nguo za Kinigeria.
Kanzu ya nini? Mimi naweza nikachaguliwa pale nikawa nani video vixen na mimi.
Mwanaume anaitwa video vixen.
Ni nani?
Mwanaume anaitwa video call.
Actress.
Actress ni Alteza.
Utafika mbali kwanza.
Hiyo ndio tulia tulia, wageni waondoke bwana, sisi tupo hapa hapa ndugu yangu, mambo ya hela nini, tulia watu waondoke.
Usijifanye unaongea sana na kujua ujue.
Oya, mtapiga kelele tuingie aibu.
Hey.
Tumemaliza. Funga vifaa.
Director.
Yes, baba.
Bwana kwanza samani sana. Bwana ongeleni mno. Bwana video iko bam bam. Yaani jinsi mnavyoshuti mandhari na nini, na sisi tunaoangalia pembeni tunaona kitu cha tofauti hatujawahi kuona kabisa hii.
Thanks.
Na yule msanii vile alivyokuwa anaimba pale kule alivyorekodi ndio vile vile au ameclaim?
No, ni nyimbo yake, so ameizoea ile.
Maki anaenda nayo yani ile anajilamba nini, alafu yule mwanangu kwa mbele yani anachezeana yani da bwana, video mnafanya vitu vingi vikubwa. Nyinyi ni watu wa kuheshimika na ni watu wakubwa sana duniani na Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, vitongoji vyote, wilaya na mikoa yote, nyinyi ni watu wa kuheshimu sana. Da, hongera sana. Kwa hiyo ndo mnaondoka sasa?
Yeah, we are time to go now.
Oh, mnaondoka kabisa kabisa.
Yes, of course.
Sasa masuala ya hela yanakuwaje sasa?
Oh, okay, I know. Iko kitu nafahamu na nilimpa 500,000 kwa ajili ya masuala ya vibali and imebaki milioni 3. Yes, of course, milioni 3 kwa sababu milioni 1 ni kwa ajili ya udalali, alafu milioni 2 za yule binti. Au kuna tatizo hapo?
Hivyo hivyo. Mimi kila kitu sinajua, sio
Okay. Bwana. Kila kitu kwa vile vile.
Yeah, kila kitu kipo sawa. Bwana mkubwa aliniuliza hapo kuhusu pesa iliyobaki, so nikamjulisha kuwa imebaki milioni 3. Mtakuja kuchukua kwenye gari basi. Okay?
Mchongo mzima ni milioni 3 na laki 5. Laki 5 kwa ajili ya vibali vibali, alafu milioni 3 ni kwa ajili ya shughuli yetu iliyofanyika kwa ajili ya video vixen pamoja na malipo yote kiujumla. Sasa tukutane kwenye gari pale tukachukue hiyo hela.
Milioni laki.
Oya, mjio mara moja. Mambo.
Po.
Okay, sina mengi sana kuongea naye but picha yako ilinitumia direct yangu. Nikapenda tuwe wote katika video, lakini pia nikapenda pia tuwe wote zaidi. Mazingira sio rafiki sana hapa na mimi, si unajua, so sitaki kuongea sana but nataka nibadilishe maisha yako. Je, upo tayari? Wewe niambie kama upo tayari nibadilishe maisha yako. Mimi dakika 0 tu, unajua mimi ni star, alafu watu wengi wanifahamu na nini. Alafu nataka nisafiri, nina tour ya hapa Bongo moja, lakini pia naenda Ulaya USA. So ningependa pia ningekuwa na wewe mtu mzuri, tungeenjoy na nini na nini. So kama upo tayari niambie. Mimi nitakusubiria barabarani kama upo tayari. Kwa kufanya maamuzi tuenze. Tunajua mwako choka mbaya ana kitu majalala, mimi na hela afu mimi star, watu wanifahamu, so utaenjoy. Kwa upo tayari ama upo tayari?
Nipo tayari.
Okay, basi fanya fast, mimi nitakusubiri barabarani hapo.
Za saizi Kanumba nani Kayumba?
Poa kama kawa.
Safi bwana.
Niambie.
Ese. Samahani bwana. Nilikuwa namuulizia mke wangu, sijui umemuona maeneo haya labda kapita.
Nimemwona kapita kisika na kubadilisha nguo huku nyuma.
Alienda huku.
Yeah.
Sawa sawa. Basi sawa bwana, samahani bwana. Ila ise. Unajua mimi kwaga nasikia Kayumba Kayumba kwenye video ulikuwa unaonekana bonge la mtu, yani unaonekana ni jitu moja refu kweli yani. Kumbe uko kawaida tu. Yaani unaonekana size ya kawaida kawaida, alafu na bonge la kamawani. Hivi hiyo t-shirt hiyo ni bei gani hiyo?
300,000.
Ah?
Shati ya juu.
Wewe unaonekana una hela wewe. Basi samahani bwana kwa kukusumbua ndugu yangu.
Usinifikie mimi vibaya, ila nilikuwa namuuliza tu mke wangu, ila kama akija na naomba umwambie kwamba niko pale nasubiri.
Hamna noma.
Haya, samahani bwana.
Poa. Fresh. Nataka nibadilishe maisha yako. Je, upo tayari? Wewe niambie kama upo tayari nibadilishe maisha yako. Ni dakika 0 tu. Unajua mimi ni star, alafu watu wengi wanifahamu na nini. Unajua mwako chupa mbaya ana kitu, majalala, mimi na hela, afu mimi star, watu wanifahamu. So utaenjoy. Naenda Ulaya, USA. So ningependa pia ningekuwa na wewe mtu mzuri, tungeenjoy na nini na nini. So kama upo tayari niambie. Mimi nitakusubiria barabarani kama upo tayari. Kwa fanya maamuzi.
Nurat. Nurat.
Nikusaidie begi lako. Ingia hapo.
Yaani mwanangu hapa afe kipa afe beki, hela lazima tugawane sawa kwa sawa.
Hela ipi?
Hela hivi vipi? Wakati mimi nimeenda kuongea na yule mwana kabisa, hela yote imetajwa. Na pale tumeenda kwenye gari tunapewa hela ubaoni, hela hii hapa.
Ha?
Unaona nataka kuniambia nini bwana?
Sasa wewe lako si ushachukua
Umenigia 100,000.
moja.
Hii nyingine imetoka hapa umate umate kwa nani? Kwa mkwe. 200,000, laki yako laki yangu. Lakini katika mahesabu ambayo uliniambia mara ya kwanza kuna 300,000. Hiyo 300,000 ukanipa mimi laki na wewe laki. Lakini mahesabu yote jumla ni 3,300,000.
Sasa
Wewe sasa hivi hapo una 2,300,000.
Sasa taratibu taratibu, wewe usichuelewe ni kwamba kuna hela ya muhuri.
Yaani katika hiyo siku unapiga kelele 300,000, siku kuna hela ya muhuri.
Hela muhuri wa nini? Kutuma shuti bwawani.
Wewe muhuri wa serikali watu waje kushuti bure.
Ah, sawa, hata kama ukisema muhuri mbona tunagongaga hapa kwa shilingi 5,000, 3,000.
Sasa ule si muhuri.
Muhuri gani wa 500,000?
Si muhuri wa kutolea na mzamana. Sasa Si mtu kakamatwa.
Mzamana upi? Wewe usinichanganye, toa hela bwana.
Oh, sikia nikwambie.
Wewe usinichanganye ujue.
Yaani nikirudi katika mambo ya kiserikali una mamlaka ya kupanda panda juu kunifokea.
Ah, na mimi nikirudi katika masuala ya kifamilia huna mamlaka kunifokea mbele ya mwanangu kaenda kudhalilishwa pale. Kinguo humu. Mtu kama yule kweli kuna watu wanapita kule pembeni sasa hii Joyce wao, kumbe mwanangu anaitwa Joyce wao.
Ah, mimi bwana mimi naona tushalimaliza, uchukua Oya wewe.
Toa hela.
Oya babu.
Mimi kwenye hela naua.
Wewe usitake
Nakwambia mimi kwenye hela babu nakumaliza sasa hivi.
Eh bwana, yani sasa hivi hapa itakuwa vurugu kubwa. Yani usitake kunitisha. Wewe umeshakubali, umekubali. Kinachotakiwa chukua 300,000 yako iliyobakia, laki na nusu, laki na nusu. Ile nyingine na mambo ya kifamilia.
Hela.
Oya.
Toa hela.
Oya, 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 oya.
Toa hela.
Ah, jamani. Ai.
Toa hela.
Ah, mtoto. Oya.
Vaa shati vizuri.
Hebu
Weka hivi.
Tia sana aibu.
Wewe mtu unavaa shati vibaya maana yake nini bwana? Eti kavaa shati kola liko huku hivi. Maana yake nini? Kama watoto wa zamani waenda kucheza galelini.
Nini?
Ulipewa na mkataba? Ujumbe muhimu. Tafadhali naomba usinitafute. Kifupi, nilikuwa mkeo, kwa sasa sio mkeo tena. Naomba usinitafute. Kwako Ngaso bai.
Kiufupi mke wangu kaondoka na wale jamaa wa video. Lakini haya yote nyinyi ndio mlioyataka. Nilikataa sana kuhusiana na mke wangu kwenda kushiriki hayo mambo. Mlichokiamua nyinyi mpaka sasa hivi sina mke. Nawashukuru sana kwa hili ambalo mmenifanyia. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Huyu ndio mwanzo wa safari yote. Mwanangu yuko wapi?
Sitaki kujua ameenda wapi au nini. Nyinyi haya yote mnayajua. Wewe ni mjomba wa mke wangu na wewe ni baba yangu mdogo. Lakini kwa haya ambayo nyinyi mmekaa mmejadiliana mpaka imetokea mpaka sasa hivi, sitaki kuwasikiliza. Nashukuru sana. Asanteni.
Ngaso boy.
Wewe tulia tuangalie mambo ya mtoto kwanza. Unajua mtoto wako yuko wapi? Unakimbilia ile. Niachie basi. Oya, oya, hebu niachie. Oya. Oya, sikia.
Tulia boy.
Oya.
Kilangaso.
Oya.
Kilangaso.
Oya. Kilangaso mwanangu.
Amekunywa sumu.
Amekunywa sumu.
Kilangaso. Kwa nini unakunywa sumu?
Jamani. Oya, beba tupeleke hospitali.
Anasema Kilangaso unataka kusema nini?
Maziwa. Mungu wangu, hebu tuchukue hizi hela. Kilangaso tulia.
Kilangaso, tulia basi.